Bismillah, salatu
اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا بذات جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم.
يا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رضي الله تعالى أجمعين. كتاب تعليم المتعلم طريق التعلم سيدي الزرنوجي رحمة الله تعالى عليه. فأهل الحق وهم أهل السنة والجماعة. رأيت؟
نعم.
اقرأ.
أهل الحق وهم أهل السنة والجماعة طلبوا الحق من الله تعالى، الحق المبين الهادي العاصم، فهداهم الله تعالى وعصمهم عن الضلال. وأهل الضلالة أعجبوا برأيهم وعقلهم، وطلبوا الحق من المخلوق العاجز وهو العقل، لأن العقل لا يدرك جميع الأشياء كالبصر لا يبصر جميع الأشياء، فحجبوا وعجزوا وضلوا وأضلوا. قال صلى الله عليه وآله وسلم: من عرف نفسه عرف ربه، فإذا عرف عجز نفسه عرف قدرة الله تعالى عز وجل، ولا يعتمد على نفسه وعقله، بل يتوكل على الله تعالى ويطلب الحق منه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه ويهديه صراط مستقيم.
ويهديه إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. نستأنف دروسنا بعد انقطاع بمدة طويلة. كنا في خدمة، وبعض الأوقات كنا في السفر وفي رحلات إلى حضرموت. الحمد لله، نسأل الله القبول في هذه الزيارات. الحمد لله. أما بعد، tuendelea na kitabu cha Taalimu al-Mutaallim Tariqu Taallim, kumfundisha mwenye kujifundisha njia ya kujifundisha. Ilmu haiwezi kupatikana isipokuwa kwa adabu. Ilmu haiwezi kupatikana isipokuwa kwa adabu. Kila ukiwa na adabu ndio ni rahisi kupata ilmu. Na ilmu sio kuhifadhi tu, wala pia sio kujua kwingi. Ilmu ya dini ina miko, yani ina desturi, ina shuruti zake, ina mambo ambao inamfanya yule mwanafunzi kila akiwa nayo mambo haya, ile elimu ndio hutulia na hufunguka. Ndio utapata mtu aweza kuwa na ilmu nyingi, lakini ukikaa naye wamuona mazungumzo yake hayana maana hata kidogo, kwa sababu amekosa zile ambazo zadhibiti na zazuia kutulia kwa ilmu na kufunguka kwa ilmu katika akhlaqiyat. Kitabu Taalimu Mutaallim sio tu masala ya akhlaqiyat ambayo tutasoma ndani, tumesoma mpaka namna ya kutwalii. Leo watu wamekuja baada ya miaka, wamerudi wanakwambia kutwalii ni hivi, kurevise ni hivi, ukitaka kusoma soma namna hii. Wakati wanazuoni kabla ya shule kubuniwa wameandika kwenye vitabu masala kama haya. Leo tukiendelea durus, asema fa ahlul haqi, wale watu wenye haki ambao wao ndo wana haki na hakika, Katika Waislamu kuna walioko kwenye haki ya kisawasawa, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema itagawanyika Mayahudi makundi kadhaa na Manaswara kadhaa, na Uislamu itagawanyika makundi kadhaa. Taftariku ummati 71, 72, 73. Lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja peke yake katika makundi haya ya Kiislamu yatakayogawanyika ni firqatun najia. Firqa katika makundi yote moja peke yake ndio ambao wataokoka. Akaulizwa watakaookoka nani? Akasema ni wale ambao kwamba watashikamana ma ana alaihi wa ashabi, watashikamana na nilionayo mimi na masahaba zangu. Hawa ndio waitwa ahlul haqi, walioko kwenye haki, nao ndio ahlul haqiqa, hakika ya watu ni hao. Wa hum ahlus sunna wal jamaa, wao ndio ahlus sunna wal jamaa. Hili neno ahlus sunna wal jamaa lapiganiwa na vikundi vingi sana, lapiganiwa na vikundi vingi sana. Kila mtu ajinasibisha, sisi ni firqatun najia, sisi ni ahlus sunna wal jamaa. Nitawaeleza kwa kullu basata alama za ahlus sunna wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa ni wale wanaokubali sunna, bimaana Mtume na masahaba zake na alibeiti zake. Manake Mtume ndo alisema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, shikamaneni na sunna zangu na makhalifa wangu waongofu. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo mtu yoyote anayedai mimi sitaki illa qala Allah wa qala Rasul, manake hataki kauli ya nani? Khulafau, sio? Amemtoa nani hapo? Khulafau, kwa sababu alaikum bisunnati wa sunna wawe atf wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna walioweka maswahaba. Ima tukizungumza khulafau rashidun ni masahaba wale makhalifa, au khulafau rashidun ni kullu khalifa atakayekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifa hapa bimaana ya kuchukua khilafatul udhma ya uongozi na kuongoza watu, sio siasa, kuongoza watu katika dini, kuwapeleka watu katika njia ya sawa. Ikiwa ni khulafau rashidun hawa, mpaka asri yetu hakukosi katika kila miaka 100 mtu ambaye atakuwa makamu yake ni khalifatu Rasulillah, kwa maana sio kitarikhi wale wanatajwa wanne. Wa ala mada alqurun, katika Ahlus Sunna wal Jamaa hakukosekani sheikh ambaye huyo ukimuona tu wamkumbuka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kabla hajazungumza. Na tuko nao na wapo wengi, ikiwa utafungua macho utawaona. Ahlus Sunna wal Jamaa wanazuoni wamekupatia alama rahisi. Yoyote ambaye katika fiqhi yuko chini ya madhahib al-arba'a ni min ahli sunna wal jamaa. Yoyote, imma fiqhi al-maliki au shafi'i au hanbali au hanafi. Anayesema madhehebu manne sio qala Allah wa qala rasul, huyo sio ahli sunna wal jamaa. Wazi? Katika kiaqida ni lazima uwe utafuata aqida, imma uwe ni aqida ash'ariyya au maturidiya au ahlul hadith, waitwa hivyo. Ikiwa katika madhhabu yako ya kiaqida wewe si ash'ari, si maturidi, si ahlul hadith, huko katika ahlus sunna wal jamaa. Na kama ni ahlus sunna wal jamaa katika maqamul ihsan, maanake katika alislam ndo tutoa fiqhi, katika al-iman mal iman tutoa aqida, katika mal ihsan tutoa tariqa. Wazi?
Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu kama ambaye wamuona, na ikiwa humuoni basi uwe na yakini yeye wakuona, ndo al-ihsan. Wazi? Kwa hivyo ni lazima ufuate njia ya walofika kwenye makamu al-ihsan. Wattabi'u sabila man anaba ilayya, fuateni njia ya wale ambao ni wanyenyekevu kwa Mungu. Kwa hivyo ni lazima uwe utafuata tarika min turqi sufia, ndio unasibishe na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ikiwa huko katika tarika yoyote, huko katika dhehebu lolote la kifikihi, huko katika aqida, dhehebu lolote la kiaqida, hebu niambie wewe fahamu vipi hii Qur'an bila shekhe? Sikufahamu. Turudini nyuma, uliisoma vipi Qur'an bila kusomeshwa? Nani aliamka akakulia akajua kusoma Qur'an na vile yatusumbua wengine wetu mpaka leo kuisoma pamoja na hao mashehe wako? Si lazima mtu akushike mkono. Tayeb. Sasa utasemaje mimi sitaki illa alkitab wal hadith? Hiyo hadithi wewe nani alikufikishia? Hiyo kitabullah inkufikia vipi? Biwasitati almashayikh. Wazi? Lazima kuwa kuna sheikh. Fa ahlus sunna wal jamaa, kama sisi Markaz Imam Nawawi ni ahlus sunna wal jamaa, tumejuaje? Fiqh yetu sisi ala madhhabi Imam Shafi'i, aqida yetu sisi ni aqidatul ash'ariyya, vitabu vyetu tunasoma sisi. Alhamdulillah ni watu wa tariqa, tumekusanya baina tariqa Baalawi, tariqatul Alawiyya, na kuna mambo mengine ambayo tunayafanya ni tariqatul Qadiriyya, yani ahli turuq sufia, yoyote unaoshikana nayo. Na turuq ni nyingi, turukuhu biadad al-anfas, njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu kwa idadi ya pumzi za binadamu nyingi sana, lakini lazima upate mtu amjuaye Mwenyezi Mungu ambaye atakushika mkono akufikishe kwa Allah jalla jalaluhu. Wazi? Fa ahlul haq, hawa walioko kwenye haki, hum ahlus sunnati wal jamaa, nao ndio ahlus sunna wal jamaa. Talabul haqqa min Allah ta'ala, wametaka haki kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Al-haqq al-mubin, yani al-haqq al-mubin bimaana atfu bayan, yani huyo haq ni al-haqq al-mubin hivyo, au min Allah ta'ala al-haqq al-mubin kwa naat, huyo Allahi min Allahi ndio al-haqi, yeye ni haq jalla jalalu, al-mubini kwa naat. Wenye nahau wako mwanaelewa? Min Allahi jar wa majrur, ta'ala al-haqi ni naat ya lafdhul jalala. Al-asim mwenye kukuzuia, kuwazuia watu wasiingie kwenye dhalal, kwenye upotevu. Akaeleza al-asim manake nini? Fahadahumullah, yani al-hadi alladhi hadahumullah. Wazi? Muelewa namna ya kusoma hivi vitabu? Hapo ametaja al-hadi, hapo akasema hadahumullah, al-hadi ambaye amewaongoza Mwenyezi Mungu. Wa asamahum anidh dhalala, akawazuia wasipotee, yani al-asim alladhi asamahum anidh dhalala. Wa ahlu dhalalati, walopotea. Na dhalla ni kupotea, kutojua namna ya kufanya kitu. Tuko pamoja? Dhalla ni wataka kuja markaz lakini ukakosea njia, lakini nia yako wataka kuja markaz lakini njia tu ndio nkosea, utasema dhalla fulanun dhalla tariq. Wawajadaka dhallan fahada, sio kwa Mwenyezi Mungu amwambia tumekupata umepotea, la, dhallan, hujui namna ya kuwaongoza watu, fahada, tukakuongoza namna ya kuongoza watu. Washahid fi qawli ta'ala Inna abana lafi dhalalin mubin. Nabii wa Mwenyezi Mungu atakuwa vipi fi dhalalin mubin? Yani katika kumpenda Yusuf amempenda kupita kiasi, ndo dhalalin mubin, yani fi mahabbatin mubina. Wazi? Tusije tukashika tu fi inna abana fi dhalal, baba yetu yuko katika upotevu, nabii wa Mungu awe kwenye upotevu vipi? Haiwezekani, hasha wakalla. Dhalalin ay dhalla fi mahabbati Yusuf, katika kumpenda Yusuf alipita mpaka mpaka akawa tongo kwa kumtamani na kumtaja, yani dhalal, shadda fi mahabbati. Wa ahlu dhalala, wale walopotea njia ndo wale ambao wala dhalin amin, sio ahlu dhalala. Asema tatizo lao kubwa, ujibu bira'ihim, walijiona na rai zao. Na tukisoma hizi ibara nyinyi mtajua ni watu gani wana sifa hizi bila kuambiwa. Unajua sisi hatuna haja kutaja majina, mtajua tu nyinyi wenyewe, si ndio? Wakisema kitu hao ahlu dhalala wajiona wao ndio wajua sana, wajiona wao ndio wamepata, wajiona wao ndio wamesoma, wajiona wao ndio wana akili, hivyo hawakubali rai ya mtu mwingine. Mushkila. Ujibu bira'ihim wa aqlihim, wa ujibu wamepatikana ijab. Ijab yani wameona hakuna kama akili zetu na rai zetu. Wa talabu alhaqa, wakatafuta haki min almakhluq, kwa kiumbe badili ya kuitaka kwa Allah jalla jalalu. Kiumbe mwenyewe ni nani? Alajiz, hajiwezi. Wa huwa alaql, wameziamini akili zao, wakatafsiri Qur'ani kwa akili zao na hawa zao, wakatafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akili zao na rai zao, wakaingia kwenye mushkil, kwenye mashakil mengi sana wakaingia. Ndio maana wakawa na ikhtilafu nyingi sana, pande nyingi. Kipote chengine wakasema Mwenyezi Mungu kuna tauhid. Tauhid ni kujalia kitu kimoja. Wao katika kujalia kitu kimoja vinatoka vitatu. Sioni ni dhalali hiyo? Itakuwaje tauhid ni tatu ya uluhia, rububia, asma wa sifat? Vipi na tauhid wahada tauhidan, wahada yani ja'alu shay wahidan, lazima itoke result moja. Vipi zinatoka tatu? Kuna shida. Tajsim, masala ya tajsim, usema nao mkono Mwenyezi Mungu, nasema si kama mikono yetu. La la la, laysa kamithlihi shay. Shida ni nini? Ujibu bira'ihim wa tafasirihim, ijab wa uqulihim, na uqul zao zenyewe alajiz. Ama vipi mtu itamfikia amdharau sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi? Yaanza wapi? Yapitikia vipi akilini? Au vipi katika wewe waingilia wagusa mpaka ummahatul mu'minin, wamgusa mpaka Sayyidatuna Aisha ar-Ridha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akimtaja Sayyidatuna Aisha alipokuwa yampenda, alikuwa akimwita kwa majina ya mahaba. Kuntu af'aluha ana wa hadhihi al-humaira, nafanya na huyu my sweet. Mtume amwita my sweet, wewe uko busy. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaja, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wewe waingilia, au sijui alikuwa hivi, ya kuhusu nini kwanza? Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takiani balaisi, sio? Tufikirieni jamani, shida ni nini? Ujibu biuqulihim, wajiona sisi ndo wenye akili, sisi ndo twajua, sisi ndo kadhaa, sisi ndo kadhaa. Vitabu ni vitabu vyetu, rai ni rai yetu. Mushkila. Wakawa kwenye talala. Lianna al-aqla, hakika akili, la yudriku jamia al-ashya kalbasar, akili haidiriki Kudiriki wajua ni vipi? Ni kujua kitu kwa undani wake na maana yake na kila kitu chake. Akili sio kila kitu cha kubali. Akili sio kila kitu chaweza kufahamu kwa undani. Kuna mahali inafika haiwezi kufahamu akili. Na asli ya akili kila mtu yatafautiana, akili zatofautiana. Mwingine yuwafahamu hisabu zaidi kuliko wewe, mwingine yuwafahamu seira kuliko wewe, mwingine yajua mantiki kuliko wewe, mwingine akwambia mimi na somo fulani chini kabisa silelewi. Uqul mutafawita, alaqlu la yudriku alkull. Na ndio maana kwa somo wa mantiki nzima. Kwa nini? Kwa sababu akili isije ikafahamu sivyo. Ndio maana tusoma mantiki miaka miwili hapa mantiki. Matnu Sulam al-Munawraq, Matnu Sulamil Munawraq. Kwa nini? Kuzuia akili isiingie ikafahamu sivyo. Ndio maana mantiki. La ilaha illa. Kalbasar, kama kuona, mtu haoni kila kitu. Kuna vitu havioni macho ya binadamu. Kukiwa na kizuizi huoni nyuma kizuizi. Kuna vitu vingine jarathimu, yani bakteria nini, huwezi kuziona mpaka uwe na kipimo fulani na kifaa fulani. Kuna saa nyingine pia umbali, kama kuona nyota fulani wahitaji telescope, periscope na mfano wake. Si kila kitu chaona macho, na sio pia kila kitu akili inafahamu. Kwa hivyo ni lazima, la budda an tatluba alhaqqa min alhaqqi jalla jalaluhu, ndo ahlu sunna wal jamaa. Fa innahu la yubsiru jamia al-ashya, haioni kila kitu mato. Fahujibu, Mwenyezi Mungu akawekea hijab. Waajazu, wakashindwa, an ma'rifatihi, kumjua Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wa awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi istikana. Sasa maarifatullah sio kila mtu ataweza kujua, ni mpaka upate mtu alomjua Mwenyezi Mungu ndo akujulishe Mwenyezi Mungu yukoje. Na Mwenyezi Mungu kumjua ni kumjua Mwenyezi Mungu kupitia kwa muamala wako wewe na yeye jalla jalalu. Ujue adabu kwa Mwenyezi Mungu ikoje, vipi utataadab na Mwenyezi Mungu, vipi utakuwa na hisia Mwenyezi Mungu wa kuona ukiwa peke yako, vipi utakuwa na hisia waogopa kufanya maasi, waogopa hasira ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Huko ndo kumjua Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Wadhallu, wakapotea, wa adhallu, wakapoteza na watu. Hakika hadha al-amr twayaona sasa hivi, kweli rongo? Ha? Wangapi wako kwenye ma YouTube na mamedia wamepotea wao na wadanganya watu. Twayazungumza kila siku, wao wenyewe wamepotea na wao wapoteza watu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alghafilu min amalin bighaflatihi alghafilu man amila bighaflatihi walaqilu man amila biaqlihi. Ghafil yule ambaye hayumo, aloghafilika, hamo kwa lugha ya sasa, ni yule ambaye wafanya amali na yeye yuko kwenye ghafla. Kinyume yake ni hadhra, kumhudhurisha Allah jalla jalaluhu. Wafanya kitu hata humo, waingia kwenye swala hata ukumbuke usoma nini. Yuko yule mmoja, kisa si lazima kiwe hakiki, lakini kisa itibari, au labda kilikuwa hakiki, Allahu a'lam. Kuna bwana mmoja siku zote ya swali yeye yaswali nyuma imamu. Siku hiyo imamu badala ya raka nne akaswalisha raka tatu. Kuswalisha raka tatu, imamu akageuka akasema, jamaa, ni nne ni tatu? Watu wakakhtalifiana, lakini huyo bwana akawasaidia sana. Lakini sikizeni kwa nini alimsaidia imamu. Akaambia, wallahi nina yakini mimi ni tatu si nne.
Ni ngapi? Jamaa akamwambia mashallah, mashallah, tatu bwana. Ha, umejuaje Sheikh? Mashallah, huyu ndo mwenye hudhur fi sala. Akaambia aniateni, mimi nikiingia kwenye swala huwa nawaza nimeamka, nijitayarishe, nile, niende shamba, nikamue maziwa, niende niwauzie wale majirani na zile oda. Nikifika nyumbani, we huwa wapiga salamu, lakini leo hata sijakamua maziwa leo naona umpiga salamu, na yakini imepungua hii swala, maanake kulingana na ile time nawaza mimi inkatika ile mawazo yangu. Huyu amesaidia, lakini yusalli fi ghaflatihi, wazi, yusalli ma alghafla. Na nitawapa pia mfano wa watu ambao wakiingia kwenye swala yusalluna fi hadra. Mfano al-Imam al-Haddad radhiallahu ta'ala anhu, Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, mwenye Ratib al-Haddad, mwenye Diwan al-Haddad, mwenye Risalatul Muawana, mwenye Adabu Suluki al-Murid, vitabu vingi amevitunga. Alikuwa nyumbani akiingia kwenye swala, yeye ndo watoto wacheza wafanya fujo, manake asikii, manake asikii maarufu. Watoto wamngojea mzee ameingia kwenye sala, Allahu akbar, mwenye kupiga fujo, mwenye nini, fi hadratillah, hata ajue asikii. Ja'alana Allahu ta'ala wa iyyakum min ahli al-hadra, amin. Mwingine mfano wa juu zaidi, alimamu Ali Zain al-Abidin, mtoto wa Sayyidina al-Hussein, alikuwa yusali qiyamul layl, nyumba yake ikachomeka, hakujua wa huwa fi salah, mpaka watu wakaenda wakamtoa, na yeye sajid, na nyumba yachomeka, na kusikia joto, habari hana, fi hadratillah. Wanasema ukisema Allahu akbar kisha ukawaza kitu chengine, umesema urongo, kwa sababu Allahu akbar min alfulus, min ad-dolar, min as-sayara, min at-ta'am, min al-ba' war-ra' al-biryani al-mahbuba, sio? Sasa wewe unasema Allahu akbar kisha wafikiria nitakula nini, muhogo chemsha, sio nini. Sasa muhogo chemsha ni akbar min Allah. Wanazuoni wasema hivi, sema fakad kadhabta, unasema urongo ya Allahu akbar yako, takbiratul ihram yako fake fake. Nasallallahu alaihi. Wal aqilu man amila biaqlihi, na al-aqil man amila biaqlihi, yule ambaye anafanya kwa akili yake. Falamalu bilaqli awalan, man amila biaqlihi, manake nini? Ndio yoeleza sasa. Ma maana alaqil man amila biaqlihi? Falamalu bilaqli, kufanya amali kwa akili. Awalan an ya'rifa ajza nafsihi, ujue udhaifu wa nafsi yako. Ukijua udhaifu wa nafsi yako, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu, mwenye kujua nafsi yake mwenyewe dhati yake, faqad arafa rabbahu, amemjua Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Nini maana ya kujua nafsi yako? Watu wengi wanaotakabbar ama kufanya kibri ama kutoa maneno ama kutusiana na mtu, amesahau nafsi yake. Imam Ali asema vipi mtu atakuwa na kibri? Man tuntinuhu al-araq, tuntinuhu al-araqa wa tushiruhu al-bakka wa taqtuluhu ar-raqqa, kitu kama hivyo, nimesahau hiyo. Vipi mtu atakuwa na kibri kunguni wamkeshesha dudu dogo sana kidogo, Sio cha kukeshesha siku nzima. Wewe jitu kubwa, pengine una bunduki na mabomu, kunguni kunguni, ha? Asubuhi watoa magodoro yote. Kisa karibuni mmesikia, sio? France kumeingia kunguni. France ile ambao watu wataka kwenda kweli, wataka passport ama French passport, French passport, I'm France. Kuna kunguni, kunguni kwenye treni, kunguni kila, hawajui wafanye nini, wa disinfect kila saa, hazitoki kunguni. Tayib, super power G8 G9, mbona kunguni kunguni kunguni? Si kunguni mtu achie sisi huku, mbona mtuchukulie ha? Kunguni. Mwenyezi Mungu awaingiza kunguni tu kidogo. Wameenda mbio kweli, wametumia billions of dollars kwa sababu ya kunguni. Mbona mtu atakuwa na kibri kunguni wamkeshesha, majasho yamnukisha, we na ubosi wako wote huo, sweat uone, toka jasho uone. Oh, la ilaha illa. Utakiwa ukikaa ukiingia kwenye matatu watu watoka na wewe bosi msima, umetoka nyumbani wadunda dunda hapo, ngoja jasho likutoke uone. Wengine sasa jasho likiwatoka sasa ndio utaona ana rangi tatu, manake hapa ni white, alikuwa mpaka poda hapa, jasho likatoka black, white, brown, red, white amekuwa makalakala tele, miskina miskina. Pengine watumia vitu mtu hata kulia hawezi. Afika time kulia ama msibani yashindwa kulia, yuko nini halia uone lia makeup iondoke, alafu watu wakuone sura zao, waogopa kulia. Binadamu dhaifu sana wallahi. Ukitaka kujua dhaifu, angalia ukiamka asubuhi matayarisho unayofanya. Hebu toka usifanye matayarisho yoyote, toka uone. Kitambo tufike hapa wa tumejitayarisha, si ndio? Umejitayarisha nini? Umefuta zile zote Mwenyezi Mungu akukumbusha. Waamka asubuhi una vitu kwenye macho mpaka hivi. Wengine ni hao wakilala mate hawatoka, sio? Si ni kawaida hii? Si huu ni kawaida binadamu. Ujitengeze, jitengeze, jitengeze. Hata mtu akikubishia haraka haraka kama uko bado utasikia ngoja, maanake huwezi kutoka, subutu utoke. Dhaifu. Ukisha kujijua wewe ni dhaifu, ukisha kujua kunguni tokeshesha, jasho la kunukisha, mate yako ya kufisha, mate ya kufisha. Ukipaliwa na mate umeenda, kama Mwenyezi Mungu akuleta lutfu yake, mate yako mwenyewe una nini tena? Kwa hivyo lazima ujijue, mimi ni ajiz. Binadamu ni nani? Ajiz, la qudrata lahu, hana kudra, hana irada, hana nguvu yoyote, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe yakupatia nguvu ufanye jambo. Mwenyezi Mungu mwenyewe yakuumbia huku kusimama kusema mpaka uumbiwe afali, ndio Mwenyezi Mungu azikubali usimame, ndo wasimama. Usimame automatic. Mbona pale wakati ukisikia kisunzi, mbona usimame wewe mwenyewe? Kama kusimama ni kudra yako, mbona unasikia kisunzi usimame? Kama kula wala na kudra yako, mbona wala na umekamia hicho chakula wala, alafu afika mahali asema basi basi basi, mbona basi? Si ule biriani hiyo, si umalize na hiyo chapati, sio? Najua hapo alhamdulillah, kuna wengine hawarudishi. Wewe ukizileta utaingoja sana hiyo basi basi, lakini pia ufika mahali basi Mwenyezi Mungu amekuumbia kushiba wakati ule. Akishakuumbia kushiba unakata wewe mwenyewe huwezi kula, si ndio? Ukisha kujua udhaifu wako utajua utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuwa wewe wamtarajia Mwenyezi Mungu, wamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu, Katika kila kitu utaanza kumtii Mwenyezi Mungu, utaanza kuona kila kitu ni neema. Hebu tufikirieni neema ya jito, jito kuona. Waweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya jito? Jito ukifanya hivi hiyo, ukifanya hivi hiyo, ukifanya hivi hiyo, umeona. Mwajua process ya jito vile laona, si mmesomeshwa eh? Unajua jito laona opposite image inakuja opposite, sitosoma. Walioko form 3 wote wamesoma, si ndio? Ama ni kazi ya form 2? Form 3. Ha? Naam? Form 4. Tayib, almuhimu kama mjasoma mtasoma namna gani jito laona, namna gani mtu anafanya maradhi ya macho, kwa nini mtu haoni mbali, haoni karibu, jito lafanya kazi namna gani faster. Alafu kila image unayoona hawa marafiki zako, kwa sababu umewaona sana, ukiona mpaka istore hiyo image, na ili bongo la hifadhi vipi image zote hizo, mamilioni matrilioni ya image. Ndio maana ukikaa hivi tu wajua fulani fulani waje fulani, hiyo fulani kwa sababu gani? Kwa sababu usha store. Na ukiona kitu kwa mara ya kwanza washangaa kwa sababu huja store, hakuna data, hiyo data hakuna. Ndio maana ukisafiri wapumbaa, ukienda mahali mara kwanza waona raha zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya new image zinaingia zinakuwa store. Wazi. System ya kula, mwajua kula na kupaliwa ni kidogo tu, kuna kitu kidogo sana chaitwaje Kiingereza? Epiglottis, kitu kidogo sana. Ikipita chakula inafunga, ndo chakula iflow. Ikifunguka na chakula yapita. Oh. La ilaha illa Allah. Kwa sababu system ya hewa ni nyembamba sana, ya kupita hewa, si chakula. Nani wa control hiyo movement ya epiglottis kufunga na kufungua? Allah. Kisha washindwa kwa siku kuleta Allah 1000, washindwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, washindwa kusema alhamdulillah mara 100 kwa siku, subhanallah mara 100 kwa siku, washindwa, ajiz. Na mambo yote yanayofanyika, mambo yote yanayofanyika na Mwenyezi Mungu kuzungusha hichi chakula, pesa tu inavyozunguka mpaka kufika kwako, imepita kwa watu wangapi? Mwenyezi Mungu aitoa kwa mkono huu, aitoa yaingia kwa conductor, conductor naye yuenda yanunua kitu, akija wewe aje waipata kama change, yatakuwa vipi? Vipi? Kaifa yasuqul arzak. Na kuna viumbe ndani ya bahari, tonge lake moja ni kilo 100, tonge hapo yapiga kilo 100, na Mwenyezi Mungu yamlisha free kila siku, akosi riziki. Lini tutafahamu sisi ni wanyonge? Tukisha kujifahamu wewe ni mnyonge, utakuwa na adhabu na Mwenyezi Mungu. Utakuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu, tutakupima adhabu yako kwa wenzako. Adhabu yako kwa wenzako ikoje? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ukijua udhaifu wa nafsi yako, utajua adhama ya Mola wako, utamwabudu, utampenda, utamtii, utampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafuata sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha arafa azza nafsihi arafa qudrata Allah jalla jalaluhu wala ya'tamidu ala nafsihi wa aqlihi. Utakuwa hujitegemei na akili yako na uwezo wako na nguvu zako, bal yatawakkal ala Allah wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Wa anta almawdu. Tawakkal ala man? Ala alhayy alladhi la yamut jalla jalaluhu. Wa yatlubu alhaqqa minhu, atatafuta haki, atatafuta ukweli min Allah, la min aqlihi wala min ra'yihi wala min shahwatihi wala min hawahu. Yatlubhu minhu jalla jalaluhu.
Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yamtosheleza. Na Mwenyezi Mungu ndo amesema wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, wenye kutawakkal watawakkal kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kama kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna vitu viwili, at-tawakkul na at-tawakkul. At-tawakkul kuna mada hapo, manake mshuko, kutawakkal bila kufanya kazi, yatawakalu tawakulan, sawa. We uko tu hutwalii, Allah tawakkal, tawakkaltu ala Allah mistwalii. Ikija exam utasema bismillahir rahmanir rahim, tamswalia Mtume, kisha mtapita. Hiyo yaitwa tawakul. Hata wala haina shadda kwa sababu haina kazi. Tawakul yani kulalalala hivi na kupumzika pumzika. Lakini atawakkul kuna shadda hapo, manake wafanya kazi watawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Shadda ina kazi yake katika lugha ya Kiarabu. Wazi alkalam. Na hakuna jambo kubwa kama kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wayahdihi ila siratin mustaqim, ukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Wayahdihi ila siratin mustaqim, na atamuongoza njia njema Mwenyezi Mungu. Inshallah tuseme ni bismillah tawakkalna ala Allah. Bismillah tawakkalna ala Allah. Bismillah tawakkalna ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Na bimunasaba yanayoendelea, ukitaka kuona watu wanavyotawakal kwa Mwenyezi Mungu, angalia mambo yanayoendelea Gaza, Palestina. Watu wapigwa, alhamdulillah sisi tuko kwenye neema, lakini tuwaombee dua, tuwaombee la haula wala quwwata illa billahi alazim, tulete hasbunallah, zile hasbunallah tunaoleta 70 mara, tuwakusudie ndugu zetu walioko Palestina. Na taratibu yetu sisi tukikaa hapa ni lazima tulete Allah 1111 kwa hii jalsa kila siku. Wazi? Kwa hivyo lazima kila mtu awe na tasbihi yake kesho hiyo. Bismillah.
اكتم هوانا إن أردت رضانا، واحذر تباح بسرنا لسوانا. اكتم هوانا إن أردت رضانا، واحذر تباح بسرنا لسوانا، واخضع لنا إن كنت راجي وصلنا يا سيدي، واترك مناك إذا أردت منانا
Ya Sayyidi.
واجعل وقوفك ما بقيت ببابنا، فلعل أن تحظى بنا وترانا. واجعل وقوفك ما بقيت ببابنا، فلعل أن تحظى بنا وترانا، أو ما علمت بأننا أهل الوفا يا سيدي، ومحبنا ما زال تحت لوانا
Ya Sayyidi.
فإذا قضيت حقوقنا يا مدعي، عاينتنا في الكائنات عيانا. فإذا قضيت حقوقنا يا مدعي، نحن الكرام فمن أتانا قاصدا يا سيدي نال السعادة عندما يلقانا يا سيدي.
يلقانا يا سيدي الله.
هاموا بعشقتهم سكارى عندما كشف الحجاب وشاهدوا معنانا. هاموا بعشقتهم سكارى عندما كشف الحجاب وشاهدوا معنانا. فهم المراد ولا يراد سواهم يا سيدي.
يا سيدي
فالقلب مشتغل بهم والهانا
والهانا يا سيدي.
يا رب مكة والصفا بمحمد، اغفر لنا يا سامع الدعاء. يا رب مكة والصفا بمحمد، اغفر لنا يا سامع لدعاء.
يا الله
ثم الصلاة على النبي وآله يا
يا سيدي
ما حركت ريح الصبا أغصانا يا سيدي.
يا سيدي. الله.